Nataka nikwambie uongozi umekaa na uko kwenye vikao. Ni vile tu mimi sio msemaji wa klabu, lakini ningekuwa msemaji wa klabu leo nchi ingetetemeka hii. Ingetetemeka hii. Yaani brother, wakati wa tufani ndio wakati ambao tunahitaji kuongea. Wakati wa tufani ndio wakati ambao tunapaswa kuzungumza. Ningeongea, ningesema mpaka nchi itetemeke hii. Listen to me. Na narudia kukwambia, uongozi kwa kitendo alichokifanya mwalimu, na ndio maana leo umeona uongozi umegoma kabisa mwalimu asikae kwenye dawati, asiongoze timu. Kwa nini? Kwa sababu amekuwa muhuni, amefanya kitendo cha kihuni, sio cha kiungwana. Angekuwa na uungwana, angetengeneza namna ya kutoa taarifa yake. Huwezi kutoa taarifa saa 10 jioni alafu wewe mwenyewe mwalimu unaomba kuongoza timu kwenda kuaga mashabiki kwenye mechi yako ya leo. Hata kitendo cha uongozi kumwambia imetosha, hapo hapo ulipoaga pita hivi, alafu kule tupeleke mtu mwingine, ni kitendo cha kishujaa sana, kwa sababu mwalimu hakuwa na nia nzuri na Yanga, hakuwa muungwana. Na ndio maana nilitahadharisha from the beginning, watu wakanipuuza sana. Na leo nawaambia ndugu zangu, mimi bado unabii wangu uko pale pale. Nikiongea jambo, hebu tulieni, tuheshimiane kwanza kabla ya kunijibu. Tafakari nilichokiongea. Nilisema before, kwa hadhi ya huyu mwalimu anaitumia Yanga kama daraja, na kuna wakati huyu mwalimu atatuacha kwenye wakati ambao wote tutashangaa. Brother, ikupita miezi 6, ngoma hiyo imekuja jana jioni. Na ndio maana naungana na uongozi kuwatia moyo na kuwaambia inna lillahi, haturudi nyuma sisi. Afe beki afe kipa, hata ile maiti kumkaba muoshaji itapigwa hapa brother. Na ndio maana hatutaki kumuona kwenye benchi letu. Yaani huyu ashakuwa adui yetu.